Praise God, hallelujah. Wapendwa, natumai mmeamka salama katika siku Mungu ametubariki nayo, Ijumaa ya baraka tena ya neema. Ni ndugu yenu Apostle Simon mara ya tena katika kipindi chetu cha Amka na Bwana. Ninamtukuza Mungu na kumuinua yeye mwenye upendo, neema, rehema, anayetujali siku hadi siku, hututetea, hutupigania, anatupa pumzi ya uhai, anazo sababu za kupewa sifa, anaenea na anatosha. Hakuna aliye kama yeye. Fikiria mimi na wewe mpendwa unayenisikiliza, hatungeitwa wana wa Mungu kwa kuwa tulikuwa mbali kabisa na Mungu, lakini kwa damu ya Yesu sisi tuliokuwa mbali tumesogezwa karibu naye. Yesu, asante kwa upendo uliodhihirisha msalabani. Biblia inatuita sisi tulikuwa mataifa, tulikuwa hatuna tegemeo kwa mambo yajayo, kwa ahadi za Bwana, lakini Biblia yangu inaniambia Yesu ndiye amani yetu. Yeye aliyevunjwa kile kibambazi kilichokuwa kinatutenganisha, uadui akauondoa, akatufanya kitu kimoja na taifa la Israel. Ushukuriwe Yesu. Mpendwa, unazo sababu nyingi za kumtukuza Bwana Yesu. Wokovu ulionao ni neema yake. Sisi tulikuwa hatustahili kumuita Mungu Baba. Tulikuwa miongoni mwa wale watu wanasema maelfu pembeni zako na 10,000 kulia kwako. Yaani sisi tulikuwa wakufa kabisa, wa kuondoka bila tumaini. Lakini upendo Mungu alioupenda ulimwengu ndio umesababisha kamtoa Yesu, ili amwaminie yote Bwana Yesu asife vibaya, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Sisi tuliokuwa mbali akatusogeza karibu na Mungu. Ewe Yesu, huyo upendo ni wa pekee. Ewe Yesu, unastahili. Kwa nini mpendwa utafakari? Yesu angekuja katika generation ya 10 iliyo mbele. Why alikuja wakati huu ili na wewe umpokee uitwe mwana wa Mungu? Kuna watu wamekufa hawajampokea Yesu huko mwanzoni, kwa kuwa walikuwa hawana tumaini na wokovu ulikuwa sio wao, Mungu alikuwa sio wao, walikuwa ni wakufa, wa kuondoka, wa kuhukumiwa, kwa kuwa Mungu alikuwa wa taifa limoja la Israeli. Lakini sisi Yesu alikuja tukampokea, wale tulikuwa hatustahili kuitwa wana wa Mungu, tukasogezwa karibu na damu yake, tukasogezwa karibu na damu yake. Ashukuriwe mfalme wa amani, ashukuriwe Mungu wa miungu. Mimi nilikuwa nini leo? Kumbuka mpendwa, zamani mtu alikuwa akifanya dhambi, ardhi inapasuka inamumeza, moto unashuka unamrarua. Lakini leo unapiga magoti, unamuita Mungu kwa ajili ya damu ya Yesu, unarehemewa. Kuna watu walikuwa wakufa kwa dhambi zao, kuna watu walikuwa wakufa kwa matendo yao mabaya, lakini damu yake Bwana. Asante Yesu, asante Yesu kwenda msalabani. Unastahili Bwana kupewa sifa. Haleluya. Nikitafakari upendo wako, nikitafakari neema, nikitafakari yale uliyoyatenda kwetu, hakika Bwana ninakosa maneno ya kusema isipokuwa kukuinua, isipokuwa kukutukuza. Wewe ni mwema, wewe ni mzuri Yesu, hakuna kama wewe. Mpendwa, tafakari hivi, Yesu angekuja katika generation yetu hii, akakuja baadaye, sisi tungekuwa wanani? Tungekuwa wapi? Hatungekuwa na tumaini la uzima wa milele. Biblia inatuita sisi tulikuwa mataifa, hatuna tumaini, hatuna tegemeo, lakini yeye Bwana ndiye tumaini yetu, ndiyo tegemeo letu. Urakizantaremayanda rekuzo bayande remasheke baya rekozotoroboshanda hariakozori masikate barinda bayazo. Jesus, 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 glory to you, glory, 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 glory. I want to thank you for your goodness. I want to thank you for your love. I want to thank you for your love, your mercy. Unastahili Yesu wangu.
Asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu, wewe ni mwema, unastahili. Wapendwa, acha tusome kitabu, naomba tusome kitabu cha Waefeso sura yake ya 2 mstari wa 12 mpaka kwa ule wa 15. Biblia inaniambia kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israel, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa kitu kimoja, akakibomoa kibambazi cha kati kilichotutenganisha, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika agizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya pamoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Jesus, hallelujah. Mpendwa, Biblia inaniambia kwamba sisi tulikuwa mbali, hatuna Mungu duniani, hatuna tegemeo, hatuna tumaini. Yeye ndiye amani yetu. Leo tuna tumaini ya maisha ya sasa, tuna tumaini ya future. Oh, we have hope for the great future. We have hope for the eternal life. Kwa ajili ya damu yake tunatumaini kwa ajili ya kesho, tunatumaini kwa ajili ya uzima wa milele kwa ajili ya damu yake. Oh my God, hallelujah. Upendo Mungu alioupenda ulimwengu ndio umesababisha akamtoa mwanawe wa pekee, ili atakayemwamini asife vibaya, bali awe na uzima wa milele. Mungu ametuazia toka huko mwanzo. Mungu ametupenda hatujampenda, ametujali hatujamjali. Wewe ni nini mpendwa, hata usimpe siku moja kwa kumwabudu? Kesho tunaenda kwenye mfungo. Oh, sorry, leo tunaanza mfungo wetu. Tunamwambia Bwana, tunaacha chakula, tunaacha maji. Wanaopenda simu tunaacha simu, tunaacha kila kitu kinachotupendeza, bali Bwana tunayafanya kwa ajili yako. Uone Bwana, tunafanya sacrifice kwa ajili ya kutafuta uso wako. Tumekuja kwa ajili ya familia zetu. Umetupenda hatujakujua, umetujali Bwana hatujakujali. Oh, wewe ni mwema Baba, nikulinganishe na nani Mungu wa upendo? Nikulinganishe na nani Mungu wa miungu? Unastahili hizo sifa na heshima Baba. Wapendwa, waliozaliwa katika karne za huko nyuma, ambao walikuwa si taifa la Israeli, walikufa, hawakuwa na tumaini la kufufuka. Hata leo hawana tumaini la uzima wa milele. Inakuwaje leo makabila yote akayakomboa? Inakuwaje leo ndimi zote za dunia akawakomboa, akatufanya ufalme wa Mungu, akatufanya makuhani duniani na wafalme. Yesu, asante. Leo tunaweza na sisi kuwa makuhani, tunaweza tukaingia kwenye ndani ya utukufu wake, presence yake, tunaweza tukacommunicate na Baba. Leo malaika wanatembea nasi, leo wanacommunicate nasi, Mungu anaongea nasi. Ewe Mungu, kitu gani kimetukufanya utupende? Na tafakari huyo upendo nazidiwa. Ninaelewa Baba, wewe huna upendo, bali wewe ni upendo.
Kwa kuwa waliokuwa na upendo ni binadamu na upendo wao una mwisho. Upendo wako hauna mwisho. Sisi tungekuwa akina nani leo kama hatuna wewe Mungu? Tungekuwa akina nani kama haungeturehemu? Wamoja tulikuwa tunastahili kufa, tulikuwa tunastahili kutengwa, lakini upendo wako umetusogeza karibu, umetushika kwa mkono wa upendo, jicho la upendo. Asante, ushukuriwe Mungu wa milele. Razu katamariza katore bayanda. Begin to pray now. We start by prayer. Begin to pray, begin to pray. Wale wote tuko nao mahali hapa, mnaweza mkaomba tukaomba. Rikotozekata rumashikabariba sota rimamamazukata riboboshikata rebababababa. Baba, ninakushukuru. Rinto korobo satayama rekoze kabaya rinto bayabaya, ninakuinua kwa kazi kubwa uliyoifanya msalabani. Buriato hazunta berekatoza karikatiza riboboboboshika ramamamama zonte rebobo ripaya katarabayanda zeparakato. Ninamwona mpendwa aliyepoteza bag. Umepoteza bagi lako, kuna ring, umepoteza ring, ulikuwa na ring imepotea, na ninaona hiyo ring imepotea kwa hali ya kichawi, na devil alikuwa anahitaji kuvunja maisha yako na familia yako, kuiharibu na ndoa yako. Na iona hiyo ring imeshikiliwa kwa hali ya uchawi ili waharibu nyumba yako, familia yako, ndoa yako. Lakini nasema katika jina la Yesu, ninaachilia moto hapo ilipo, ninaachilia moto hapo ilipo katika jina la Yesu. Nasema irejee kwa hali ya muujiza, hutakufa, utaishi katika jina la Yesu. Rikozotarabayanda, kila mpango wa giza juu ya familia yako, kila mpango wa giza juu ya maisha yako, ninauharibu, ninaufuta, ninaung'oa katika jina la Yesu. Ajenda ya kuzimu yote juu ya maisha yako ninaifutilia mbali, ninaiharibu katika jina la Yesu. Hakuna silaha iliyotengenezwa kwa ajili yako itafanyikiwa. Kila ulimi uliosimama kukunenea mabaya, kila ulimi uliosimama kukupinga, ninaunyang'anya mamlaka. Hautakuwa na mamlaka tena katika jina la Yesu. Ninanyang'anya mamlaka kila ulimi uliosimama kwa kinyume na wewe. Natangaza ushindi wa Bwana, natangaza ushindi wa Bwana ukatembee na wewe katika jina la Yesu. Moto utembee. Wewe unayeumwa, naona mgongo unakuuma sana kiasi kwamba hata kukaa ni shida, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Unayenisikiliza, unashindwa kutembea, mguu wako una ulemavu, ninatangaza uzima uingie kwenye huyo mguu, uzima uingie, masikio yako yakafunguke, macho yako yakaone. Ninakimbiza hayo magonjwa, nakimbiza hayo maradhi. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Anza kujisikiliza mpendwa, anza kujisikiliza, jisikilize. Uzima unaingia ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako katika jina la Yesu. Rikozopa ramamashika ripapapa, pray, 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 pray. Pray.